Mbele ya Mheshimiwa mgeni rasmi Rais wa Zanzibar, wakiwa wamejaa furaha tele katika kuadhimisha siku hii ya vijana.
Siku ya Vijana kimataifa
Toto hapa ambao ni timu ya vijana buni nane, lakini sisi hapa tunaadhimisha kunako viwanja hivi vya Maisara. Naona pia chuo cha mafunzo wakiwa wanapita hapa, nao pia wamependeza. Chuo cha mafunzo ya amali Mwanakwerekwe, kuna Glorious Polytechnic.
Kwa mujibu wa tafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka wa 2020-2021, vijana ni asilimia 57.7 ya nguvu kazi ya Zanzibar. Kwa kuzingatia nafasi hiyo ya vijana, serikali imeamua kuchukua hatua za kuhakikisha vijana wanajengewa uwezo wa kujiajiri na kuajirika pamoja na kushirikishwa katika nafasi mbalimbali za uongozi serikalini, ambapo kwa hakika viongozi vijana wamekuwa wakifanya vizuri sana. Serikali pia imetoa zaidi ya shilingi bilioni 16.8 kupitia wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa wajasiriamali wadogo wadogo, ambapo sehemu kubwa iliwanufaisha vijana. Ndugu vijana na ndugu wananchi, kwa upande wa sekta ya elimu kwa vijana, serikali imefanikiwa kuimarisha miundombinu ya elimu kwa kujenga skuli za ghorofa za sekondari na za msingi, na inaendelea na ujenzi wa vyuo vya mafunzo ya amali katika kila mkoa. Vile vile serikali imeendelea kutenga bajeti ya mikopo kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu wasiokuwa na uwezo kupata fursa ya kujiunga na elimu ya juu. Tumejipanga kuhakikisha tunafanikiwa katika kufikia lengo hili licha ya ongezeko la kila mwaka la vijana wanaopata fursa ya kujiunga na elimu ya juu. Ndugu vijana na ndugu wananchi, kwa kutambua mchango na umuhimu wa vijana nchini, serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali za kuimarisha ustawi wao na kuwashirikisha katika masuala mbalimbali ya maendeleo hapa Zanzibar. Miongoni mwa jitihada hizo ni kuanzisha wizara na idara maalumu inayoshughulikia maendeleo ya vijana ili kuimarisha usimamizi na uratibu wa shughuli za maendeleo ya vijana. Vile vile serikali imeanzisha sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2005 ambayo imeweka mwongozo wa shughuli zote za maendeleo na ustawi wa vijana nchini. Jitihada hizi za serikali nilizozitaja kwa muhtasari zinakwenda sambamba na juhudi za kuhakikisha Zanzibar inakuwa na sera mpya ya maendeleo ya vijana inayozingatia mahitaji ya wakati tulionao na wakati ujao. Natumia fursa hii kuwajulisha kuwa matayarisho ya sera mpya ya maendeleo ya vijana Zanzibar yamekamilika na hivi karibuni tutaizindua na kuanza kazi rasmi.
Hongera zako Rais, tunakupongeza sana sana. Vijana unavyotumisi, wala ubaguzi huna.
Zanzibar nyingi nafasi ziko za kuonekana, unatujali kupita kiasi, kila sekta vijana.